Kwamba ilipotimia siku ya kwanza ya juma, mimi hupenda kufundisha kwanza, si ndio? Ilipofika siku ya kwanza ya juma, inasema kuna wanawake watatu waliamka asubuhi mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikiangalia kwa palangu la kronomita, kuna mwanamke amekuja saa 4 ndani ya kanisa, na imesema asubuhi saa mapema. In fact haikusema saa, asubuhi mapema. Lakini bashere bandi bitsi bibundi na khandi yitsa nateba nalibukana lilisa nende kweli ayitsi anyoli benya bilwatsi. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wamebeba mafuta, mafuta ambayo ni ya pesa. USFW hai.
Haya.
Yani basatsa bandu manya bateba bashera khubukula mafura kamang'ondo manyishi bali barere mang'ondo aka khutse khulakula bindu bindi wanachukua mafuta expensive sana. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wanaenda kupaka mwili wa Yesu Kristo, lakini walipofika pale, wakiwa kwenye njia, walikuwa wanajiuliza maswali, ni nani atatubingirishia jiwe?
Amen.
Yaani Yesu bambika mwikilindo mwenomo, na by the way, kumbe hiyo kaburi haikuwa ni yake. Kuna mtu mwingine alikuwa amechimba hilo kaburi na akawa Yesu Kristo wampeleka kwa hiyo nini? Kwa hiyo kaburi. Sasa Yesu walipomzika siku ya Ijumaa, waliweka pale jiwe kubwa, walibingirisha. Hawa mama watatu wakitembea, walikuwa wamejikunja, wanahuzunika, wanajiuliza maswali. Ala nukumenya winama kusundira lijinero. Hiyo jiwe ni kubwa, jiwe ni mzito, tutasukuma namna gani? Lakini walijitia moyo, wakasema lazima tufike na tuhakikishe tumepaka mafuta kwa mwili. Walikuwa wanamuita Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mirembe libuganda.
Mirembe.
Mushirishina matsa kumujeni abolera kina mitindi na manjingira kumusatsa wako. Mabora tukugingira mwana, si ndio? Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Ati metali andasi ndenyambile mwana. Lakini hao walisema tunaenda mafuta kupaka mwili wa Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakafika wakati walijipa moyo, wanatembea kwa barabara, walifika wakapata jiwe limebingirishwa na walishtuka. Wakajiuliza, sasa iko namna gani? Ni nani anaweza kuwa ameingia amechukua mwili wa Bwana wetu? Lakini sasa walipoingia ndani walikutana na malaika wawili. Mmoja ameketi kwenye mahali walikuwa wamewekelea kichwa na mwingine akawa ameketi upande wa miguu. Na sauti ikasikika hao malaika wakisema, yule mnayemtafuta. Ndio mstari ambao tumesoma Luka 24 mstari wa 6 hadi wa 7. He is not here. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hayuko hapa, ameondoka. Naye anza lusungu lweno lubola sana. He is not here. He has been raised. Remember what he told you while he was in Galilee. Yani remember what he told you while he was in Galilee. Shida ni kwamba sisi Wakristo tunapenda kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba remember, kumbuka yale aliyowaambia akiwa na nyinyi kule Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia maneno mengi, anatufanyia vitu vingi, lakini kutoka habundu mahushanga uchenya Nyasaye mwamundu ashanga samuka abola he ile wakati huwa tunasemanga, si ndio? Mimi sina mbele wala sina nini nyuma, mimi nimebaki tu masikini hohe hai, lakini umesahau Mungu amekupa uzima wa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abenugasu ahula moyo kuanzuka mjangalange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, wewe umesahau Mungu amekupa uzima. Umesahau Mungu amekuamsha. Umesahau ya kwamba wewe haujakufa. Umesahau ya kwamba wewe uko tu na kila kitu. Lakini wala Nyasaye inze yako randina ya indeka. Kwenye mafurenzi tuwachane. Mimi huwa nasema mtu akikuja mahali niko na ako na wasiwasi, weka wasiwasi wako kwa mfuko, rudi mahali ulitoka. Kwa maana haujui ni nani unayetembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakasema kumbuka yale aliyowaambia akiwa kule Galilaya. The Son of Man must be handed over the sinners, be crucified, and in 3 days rise back to life.
Na wakati ambapo Yesu alikuwa anafundisha, aliambia wanafunzi pamoja na Mafarisayo na Masadukayo ya kwamba kanisa lililojengwa kwa miaka nitalivunja, nitalivunja na nitalijenga kwa siku ngapi? 3. Bwana Yesu asifiwe. Munayenza bole weya ashiruka naye wetsa chema luli ujenzi senene libukana lisenene ndio maiko miaka changa undi mundu akhobolere yenya inza asambule libukana ili amayumbaka kwa siku 3. Mundu mbona arulitsa ina tsisendi yenya yumbaka libukana lisenene ati kwa siku 3. Nyumba gani inajengwa kwa siku 3? Mundu alikumwenya tawe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akasema nitalijenga baada ya siku ngapi? 3. Mimi andiko ambayo ninalolisoma, kumbe Yesu Kristo hakukuwa amekufa. Yesu Kristo alikuwa anapumzika. Na alikuwa anapumzika kwa sababu amemaliza nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Munda maimba, nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Kazi nitavalishwa taji. Yesu Kristo alikuwa amemaliza kazi na anataka tu avikwe nini? Taji. Ya kwamba kazi yangu imepata kufanya nini? Kuisha. Yeye alikuwa anapumzika tu. Ile kupumzika, siku ya tatu Yesu akafufuka. Na ni ile manabii walikuwa wameandika. Na mmoja wa manabii wakubwa ambao waliandika hiki kitabu akiwa ni Isaya. Akasema ya kwamba a prince of peace is coming. Bwana Yesu asifiwe. Na hata vile Kristo alipokuwa amemaliza kazi aliwaambia, amani ninawaachia nyinyi. Amani ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peace be with you. Kuna uwezekano umekuwa ukihangaika katika maisha lakini haujakumbuka niko na Yesu Kristo. Kuna uwezekano umekuwa ukiteseka. Ndamenya ndabona mundu amabora ata ndaminikira mu bulwale bubetsa bwange. Bulwale bubetsa bwanje obo ndaminikira mu bulwale bwa imbala. Mwirwatsi bulwale bubetsa wahula kutsimbula nikhupa manda atanga khwisemula mwirwatsi bulwale bubetsa bwange bubetsa bukholi ndina. Mwirwatsi walolinda fiti mwibukana tawe umanya tsa bulwale bukholi ndina bwizi bulwale bwanje. Bwana Yesu asifiwe. Leo, siku ya leo Yesu anasema peace be with you. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya Bwana ama amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Ile maneno ya kwenda kusema ati bulwale bubetsa bwanje obo muntu ulanga mwirwatsi aenda moyo ni kumusanja khadzitsa nikubone abuli bulwale bwiru bukholi ndina bwizi amulwale mwirwatsi ate oh Yesu same Yesu jina nakhunganya mademu. Lakini wakati ambapo ninafukuza na wewe umeshika haujaachilia, hakuna siku utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwoyo gumundu kugamba mulena mwishangala abe nubugasu akhola ndina ahula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musungu yabora you confess, yeah? Musungu khandi hatari, si ndio? You possess, si ndio? What you confess. Eh? Iwe lubora bulwale bubetsa bwanjo. Mwirwatsi ndenya nditse ngambe khasha nikuje na gita ali ndono ligita nikubone. Ndondole tsinyimbo tsili khunye. Na we mwenyewe umeshashikilia hiyo ugonjwa, hautapona. Lakini siku ya leo achilia mbele ya Kristo. Ubole itamangana kubulwale ndenya tawe. Yesu Kristo ulizikwa na magonjwa na ninafufuka nikiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii mateso ambayo nimekuwa nikiteseka, Kristo ulikufa nayo Ijumaa, lakini leo nimefufuka na umefufuka ndani yangu, kwa hivyo mimi ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa ishindwe. Hey. Tutembee tukiwa wazima. Bwana Yesu asifiwe. He is risen. We had the events ambazo zilikuwa zinapeleka katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Na mwanzo ilikuwa ni his ministry. Yesu Kristo aliteseka kwa sababu yangu mimi na wewe. Alipitia katika mateso mengi, aliteseka hata mpaka akawekwa baada ya kubatizwa. Yesu Kristo akapelekwa for temptations, akajaribiwa. Na alikuwa anajaribiwa kwa sababu ya nini? Ya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anajaribiwa kwa sababu ya huduma. Kule runyola za musanji mula kwa mfano ndenya ndumikhala ajanga. Ajanga bambolere ni utsitsa kuba mulindi wili bukana lisha kukundwa limo yanje, si ndio? Ajanga abere dasema na kubantu wetu nzamanyale. Bwana Yesu asifiwe. Nzamanyale kweli, majaribu inaanza, wanaanza kurusha maneno, lakini ukisimama kwa Yesu Kristo, kwa maana Yesu Kristo ndio mwamba. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ndio mwamba. Wakati ambapo mateso inakuja, wakati ambapo majaribio inakuja, ninaenda kujishikilia kwa Yesu Kristo, na ninakumbuka ya kwamba huyu Yesu Kristo aliweza kuzikwa, aliteseka.
Ninapokumbuka ninajua kwamba Kristo alifufuka, na alifufuka ili ya kwamba mimi niwe mshindi, na nikiwa mshindi basi ushindi ni wa nani? Ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huwa henda moyo warera khali manyale kwe abashanga kulasa majina, si ndio? Wanaanza kukurusha mawe, wanaanza kukurusha mawe, ama ikhola ni zisendi ati bamuchakula naye chairman wa ujenzi ashiruka isenende ati chairman wa ujenzi ama ikhola ni zisendi namna gani lero khwenya khulole abandu bosi bibala, si ndio? Iwe usigala munzira katikati. Ita Yesu Kristo ulisema ulikufa ukafufuka kwa sababu ya nani? Yangu. Basi nitakuwa mshindi kwa vile ulikuwa nani? Mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Usianze ati witaba na zuwa mani nyale kwe. Nitaweza kwa sababu ya yule anitiaye nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi nitaweza kwa sababu ya yule ambaye ananitia nguvu. Yesu Kristo katika kazi yake aliweza kuponya watu magonjwa. Bulwale bwa mbolio. Aliweza kuponya watu magonjwa. Aliweza kufufua watu wakafufuka. Watu ambao walikuwa wamekufa banga Lazaro bali bakamala madikhu kanga kabaga mulehena mbwini mundu yakunda kali mpaka banga Martha babola pale huyu ni rafiki yako. Na by the way, kumbe mulina mulahi yiza isanifwe. Bwana Yesu sifiwe. Mulina mulahi yiza isaniko lindina. Yesu akakuja akapata huyu Lazaro ameoza. Na niza na wala bwana, sasa nyinyi ni watu wa aina gani? Na nibola haya kanucha ninyo mundu yakukunda. Yafunya funya shina lukundu ukisunda omba. Na Yesu naye anaangalia na shida, imani yenu iko wapi? Wakristo wenzangu, tutembee tukiwa na nini? Na imani. Ikiwa Yesu alifufua wafu, mbona asinifufue mimi mahali ambapo nimekufa? Kuna uwezekano mtu amekufa katika kipawa fulani. Umekufa katika uimbaji. Lu uimbaza mukanisa wakabola ene yabo biza na janga mayimba mwikukano. Kwani Mary anyakuimba kwa dawa. Ajanga bora mto leka no kuimbaji bwabo kwa ndina ndenyamba. Hiyo kumbe umefanya nini? Umekufa. Lakini Yesu Kristo alikufa, amefufuka na amerejesha hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amerejesha hicho kipawa. Aliweza kufufua watu wengi. Aliweza kutuliza mawimbi. Sisi tuko na mawimbi mengi. Tuko tunateseka katika ulimwengu. Wengi wanahangaika. Kali mama ateba na biza ero kikushanduma ku muntu uli nikuwe. Bwana Yesu asifiwe. Shina shanduma ku muntu na kweli mundu yabola ati uliendelea lionyo upendo ule ule wa kwanza, si ndio? Upendo ulienda wapi? Alero mundu mwenoya, hiyo ndio maana nafurahi yangu. Mundu amasingira mawula mundu wa kumenyi naye. Mundu wa kumenyi naye. Ni nini inakuzuia tu mama usiseme kipenzi ninacho hichi? Bwana Yesu asifiwe. Ubole kutsalero mundu muyanze winze menyi naye. Inze handi khale maseka nza mbola ko ndukole ndina. Upendo ule ule, upendo ulienda wapi? Na musako naye abola wundi mundu wakhumenya ata nanga mundu. Bwana Yesu asifiwe. Ibe kuli mujeni wijire unyoli musakulu ali mbwela, musakulu ndina uli mulamu, awe ndi mulamu. Nikhalitsa mundi mundu wakhumenya naye munzu omu yaminikha alwala. Mundi mundu ulena. Shubola tsa mushala wanje munzu omu akhole ndina alwala. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mawimbi yote Yesu Kristo alifanya nini? Alituliza. Mateso ya familia. Kuna uwezekano pia iko mateso katika sehemu ya kazi. Watu wanakuhangaisha katika sehemu ya kazi. Nunyola za promotion babolenze ahani shina tisendi. Ahani tisendi uliko nabo nanyola shina promotion. Lakini ni kwa sababu wewe unamwamini Mungu amekupatia hiyo promotion. Abandi batanga kukubonanya bilenje hasa, si ndio? Lakini niko nakwambia kwamba jikaze, jitie nguvu, kwa maana yule aliyekukuja kukuokoa amefufuka, hayuko. Si umesikia Biblia imetuambia? Abe mbako namba Kristo halali. Na kwa hivyo kwa sababu Kristo halali, we also should not do what? Slumber. We should wake up from that slumberland. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuweze kuamka na tutembee. Tembea ukijua ya kwamba ni mali ya nani? Ya Kristo. Mwaula kulimbo leno kweli. Tembea ukijua mali ya nani? Ya Yesu. Ninatembea nikiwa ninajua ni mali ya nani? Ya Bwana. Tembea kama unatembea kama mtoto wa nani? Wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kugenda nukuiwonda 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 ufana hata shinshe. Tembea ukijua wewe ni mtoto wa nani? Wa mfalme. Mtoto wa mfalme akitembea kwa kingdom mzima, ako anajisikia. Agenda motoka munene na agenda mbwami bwa papa we. Na anajivunia anasema hii ndio ufalme ya nani? Ya baba.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndamanya tsa sana lwa bandu bama badukha abundu bandu bilahira lita liabo. Uhula butsa inze ni Tom wa wina? Wa Sara. Kali kali. Bwana Yesu asifiwe. Inze ni Tom wa wina? Wa Sara. Noho ni Tom wa wina? Winyimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikitembea katika ufalme wa Yesu Kristo, lazima nitembee nikijua kwamba mimi ni Margaret wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nibakhuteba Yesu mwene oyo ali hena, unasema Yesu alikufa akafufuka, yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliamsha wengi. Lakini khandi Yesu mwene oyo yakhola mang'ana malayi. Alifanya maneno ambayo ni mazuri. Undi mundu yaba nakanakana khutuchachila khwilwatsa tunamaliza. Yesu Kristo alifanya maneno mazuri. Wale ambao aliponya, wale ambao aliokoa, wale ambao alifufua, waliweza kumrusha mawe, wakamtemea nini? Mate. Wakamkataa. Mpaka hata wale wanafunzi wake, gundi Petro kuli ni tsinderu, wina ali kuno ni tsinderu, kweka meta. Petro nukuli ni tsinderu kubola, awa, inze tsa nutsia tsa, yani mujela mutsia mutsomo, inze khuli tsa niwe. Wanyola khu mundu mwene oyo. Akhubola tsa, mama Tara, khutsi khuli tsa niwe, si ndio? Nurulitsa butsa mang'ana, khunye khube butsa. Yani mu nindi mwene muno, si ndio? Mu meeting ya mukemu. Mama Tara nabititsa mang'ana ola tsa, khubetsa kina? Haya. Oh, kumakutsie ye, khubetsa kina? Haya. Kumakhurulitsa tsisendi ne ye, khubetsa kina? Haya. Lakini khwitsitsa khutukha sasa tsisendi tsiene kenyekhana tsitule. Awapangira njikunye khumanyimba. Bwana Yesu asifiwe. Mang'ana kenako wapangira khutsi khubereyo. Oya khukoyanya. Bindu byene wacha afanye yeye nini? Yeye mwenyewe. Ama Matara ashikala butsa asheba ni kubandu beru Nyasaye, wambikha khushina ishi. Lakini kumbuka Yesu Kristo amefanya nini? Amefufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Yesu amefufuka, hautateseka katika hiyo hali milele. Petro nikubola tsinze khuli niwe. Na Yesu akamwambia Petro, utanikana kabla jogoo hajawika mara ngapi? Mara tatu. Lakini pia ninapenda huyu Petro. Baada ya jogoo kuwika, Petro akakumbuka, haya, kumbe mfalme alisema ya kwamba nitamkana kabla ya jogoo kufanya nini? Kuwika. A Petro kwanyakula mukona abundu makwasioma koi. Kundi Petro tsa ni pesi endayi. Ulabuta woi, papa wanje koi. Bwana Yesu asifiwe. Mundu amabora kweka mani balilakho tawe. Wacha hiyo wakati ambapo unalia, unasafisha roho yako, si ndio? Mundu akhabola ati yo ati kweka mani yakhulira alira njidina ta. Mama ona akhutsi kabisa kweka mani ulira ta. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tsa malika kakhole ndina, karule. Nutsitsa mukona ulila muwe mama wanje koi. Na mundu uno musakhulu ni tsinderu. Bwana Yesu asifiwe. Woi mama wanje koi, mama wanje koi. Petro alilia akijua ya kwamba nimemkosea nani? Bwana wangu. Inamaanisha kwamba sisi tunamkosea Bwana wetu. Kwa hivyo lazima tukuwe tunajinyenyekesha chini, tunamuomba nani? Kristo. Tumwambie tumekukosea, tunaomba ufanye nini? Utusamehe. Petro alijua ya kwamba nimekosa. Kuna makosa ambayo sisi Wakristo tunajua tumekosa. Kwa hivyo tukishajua ya kwamba tumekosa, tunayo ile nafasi ya kuweza kubadilika na kutafuta nani? Yesu Kristo. Petro baada ya kulia, na babola hata na iwe Petro ufanana hata na wina? Na Yesu mwene. Na undi mundu bamubola, iwe sube mufulenzi, inze mbetsa mufulenzi wa Yesu. Babola tsa liganda liele ni mundu shina? Mufulenzi. Limoloma liele ni mundu shina? Mufulenzi. Natira mang'ana, udira mang'ana shindi shina? Shifulenzi. Mufulenzi niwatsa khumuteba ling'ana, kama hiyo neno ni ngumu, yakhubola, makhole ndina, makhujibu. Bwana Yesu asifiwe. Nomba khukhole ndina, khusale. Ile wakati neno imekuwa ngumu, bafulenzi nibikhala wala basakhulu ni tsibakora, bali na makoti, makoti kitsisikiti tsibili ya. Bwana Yesu asifiwe. Uhula babola, oh, manga makhuba ako khulakhola ndina, khulasala. Lakini bakhaluno khali obetsa numali khuteba teba ta, yakhujiba khali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro alifanana kama nani? Kama Yesu. Hii inamaanisha kwamba sisi ni binadamu, tunayo mapungufu. Na tukiwa na hayo mapungufu, tukimkosea Mwenyezi Mungu, tukienda kwake kujinyenyekesha. Petro alilia na akakumbuka, "Yesu, mimi nimekukosea." Na Yesu yamala napinduka nahenza kundi wina, kundi Petro. Yesu Kristo anapinduka, anatuangalia sisi na anahuzunika ndani ya moyo. Ayiteba, "Wina kabisa ni mundu yachira inze ninzia khumusalaba kwe? Huyo ndio mtu alifanya mimi nikagonga msumari.
Huyu ndio mtu alifanya mimi nikavishwa kofia ya miiba. Lakini Kristo bado anafanya nini? Anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu bado anakupenda. Tembea ukijua mimi ni mali ya nani? Ya Yesu Kristo. Nimekwambia tembea ukijua ya kwamba niko katika ufalme, na ufalme ambao niko nao, Yesu Kristo amemaliza kupewa hicho kifunguo. Yeye ndio mfalme wetu. He is in this kingdom. Na sisi wale ambao we are dwelling in the kingdom, we should walk like people who have the king. Na mfalme wetu ni nani? Ni Yesu Kristo, kwa maana amefufuka. Huyu Petro akamkataa, lakini pia miongoni mwao, na kumbe ilikuwa ni neno lifanye nini? Litimizike. Yuda Iskariot naja namuyala kushigaza singi zyanga 30 silver, 30 silver coin. Kuna watu ambao wanakusaliti mahali na hata hujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo huko unapita. Yuma yini mitego janga cha bandu bakutegere. Babolera kwenya khole ni bamanzi muli Pasika. Kwenya khutsi khulola. Lakini wamekutega hiyo mitego, Kristo amefanya nini? Amekuvusha katika hiyo mitego. Yesu Kristo huyu Yuda Iskariot alikuwa anapitisha tu andiko. Roma khubetsa muklasi mwana makhuteba. Sasa pastor, huyu Yuda Iskariot alikuwa makosa? Na inze ndeba munye, Yuda Iskariot alikuwa makosa kwenda kusaliti Yesu Kristo? Bandu banyinga. Fanya maandiko itimie. Maandiko itimie. Ni mnajibu tofauti. Alifanya makosa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna yo mundu akhusalita, mundu akhumonya mibushanga tsumuchaya. Umusemanya numwakana nanga mundu anyikha rote almost 2 kilometers. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeishi kuambia kwamba mtu ambaye anakusengenya, mtu ambaye anakusema, huyo mtu anakupenda. Yaani nake likucheko tsabundu mpaka amulome kulingana kwiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu anakupenda vizuri, anakupenda yako yaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usimchukie, wewe fanya nini? Umpende. Yesu Kristo alisema ya kwamba penda jirani yako vile unavyofanya nini? Jipende. Na umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo sheria ambazo Musa alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule mtu ambaye anayekusaliti, yule mtu anayekusengenya, yule mtu ambaye anakudeny ama anakupersecute, huyo mtu wewe fanya nini? Mpende. Kwa kuwa Kristo alisema kwa msalaba, it is what? Finished. Bwana Yesu asifiwe. Yote imekwisha. Yesu Kristo akaweza kufungwa, lakini alipata kufufuka. The resurrection of Jesus Christ. Kwa hivyo Yesu Kristo amefufuka katika hali zetu. Yesu Kristo amefufuka katika ile njia. Wale ambao walitusaliti, lakini tuweze tufanye nini? Tukafufuke. Yesu Kristo amefufuka ndani yetu. Tukatembee katika njia ya nani? Ya Kristo. Nimewaambia tutembee tukijua tu mali ya nani? Ya Yesu Kristo. Wachana na wasiwasi mingi. Tembea. Nindora nusena hasi usena oni kitu kwa sababu mimi ni mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Winanya khudira khu nani? Khu mukhana wa Ruto bamulanga wina? Bamulanga Charlene Ruto. Iunya khutukha khu Charlene Ruto kweli? Waona vile Charlene Ruto anafanya nini? Anatembea. Charlene Ruto akitembea kama kifalme ya ulimwenguni, wewe tembea kama mfalme wa wapi? Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nani atakutisha? Hata Suleimani akasema ya kwamba all is what? Vanity. Yote ni ubatili. Lakini nikiwa na Yesu Kristo, ninajua niko na kila kitu. Yesu Kristo amefufuka, kwa hivyo niko na kila kitu. Na lazima nitembee kama Yesu, mfano wa Yesu Kristo. Yesu amefufuka and he is not here. He is risen because of me and you. Na ikiwa kwamba unahisi ya kwamba Yesu Kristo, kuna kitu ambacho unahisi Kristo akafufuke ndani yako, unahisi ya kwamba kuna hali ambayo mimi nataka Yesu Kristo akafufuke ndani yangu, nataka nikatembee kama mtoto wa mfalme, lakini kitu fulani kinanifinya. Ningependa tunaporudia wimbo wa TTN number 66, fanya tu hatua kuja mbele, ambia Kristo, nataka nifufuke katika hali, nataka ufufuke katika hali fulani, hali ambayo inanifinya, inanihisi mimi natembea kama mnyonge, inanihisi natembea kama ni mdhaifu, inanihisi natembea ni kama mimi sina chochote. Lakini kwa sababu ya wewe Yesu Kristo, nataka ufufuke katika hali hii. Nataka ufufuke na mimi katika hali hii. Nataka tuimbe huo wimbo tukikuja mbele kwa ajili ya maombi.